Hatimaye uongozi wa klabu ya Simba kutoka jiji sukari la Dar es Salaam umetoa taarifa elekezi kuhusiana na kile ambacho kilikwamisha mchezo wao dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Taarifa kwa umma kutokea ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Klabu ya Simba inapenda kutoa tamko kuhusu kuahirishwa kwa mchezo wake dhidi ya Yanga uliokuwa ufanyike jana Mei 8 mwaka 2021. Au sio? Mnamo majira ya saa 7 mchana tulipokea simu kutoka bodi ya ligi na shirikisho la soka Tanzania TFF ikitueleza kuhusu mapendekezo ya kuahirishwa kwa mchezo huo kutokana na maelekezo ya serikali. Muda mfupi baadaye tulipokea taarifa rasmi ya kimaandishi juu ya uamuzi huo kutoka kwenye mamlaka hizo zinazosimamia mchezo wa soka nchini. Pamoja na kusikitishwa na uamuzi huo, sisi kama club tulikubaliana hasa kwa kuzingatia kwamba wote tunafanya shughuli zetu chini ya mamlaka hizo ambazo tunaamini zinatenda haki. Kwamba kama wameamua kuchukua hatua hiyo basi wanazo sababu za msingi, hatukuhoji katika hilo. Taarifa ya klabu ya Simba inaendelea kusema kwamba tulitaarifiwa kwamba wenzetu Yanga nao walikuwa wamepata taarifa kama hiyo, ambapo walikubaliana na muda mpya wa mchezo kuanza. Katika kuheshimu na kutekeleza mabadiliko yale, tulibadili ratiba zetu za ndani ikiwemo kuongeza mbele muda wa kupeleka timu uwanjani. Hata hivyo, tulipofika uwanjani tulianza taratibu zote za kimichezo mbele ya wasimamizi wa mchezo akiwemo General Coordinator. Ghafla saa 12 tuliarifiwa kwamba mchezo umeahirishwa na hatukupewa sababu yoyote ya msingi inayohusiana na ahirisho hilo. Taarifa ya Simba inaendelea kuandika, anasema tulishindwa kuelewa sababu ni nini, hasa tukizingatia kwamba maelekezo tuliyokuwa nayo kutoka bodi ya ligi yalihusu kusogezwa mbele kwa muda wa mchezo kuanza kama ilivyokuwa imeelekezwa na serikali. Mkanganyiko huu ulitufanya tujiulize hili suala la kuahirisha mchezo limetokea wapi, lakini hatukupata jibu. Sote tunajua kitendo kilichofanywa na Yanga tafsiri yake ni kwamba wamegomea mchezo na adhabu yake ni kushushwa madaraja mawili na Simba kunufaika kwa kupewa alama 3 na magoli mawili. Mbali na hayo, pia kitendo chao ni sawa na usaliti kwa nchi na serikali ambayo ilitoa maelekezo maalum kusogeza mechi kwa masaa mawili zaidi. Taarifa ya Simba inaendelea kueleza kwamba hivyo basi, kwa upande wetu tunaamini shirikisho lile au anasema ahirisho lile la mechi limefanya makusudi na bodi ya ligi kwa nia ya kuipendelea Yanga ambayo ilipaswa itii maagizo yao na ya TFF juu ya muda wa kuanza kwa mechi kama ilivyoelekezwa serikali na kisha kutujulisha sisi. Simba imesikitishwa sana na uamuzi huo hapo wa bodi ya ligi ambao umeonyesha dhamira ovu juu ya klabu yetu, na jambo jingine linaloongeza mashaka katika kadhia hii ni kuhusu Yanga kuingia uwanjani kinyume na utaratibu wa muda maalum unaoruhusiwa kabla ya kuanza kwa mchezo husika. Simba Sports Club inaliomba au inaliona jambo hili limeratibiwa kiunazi na bodi ya ligi na inaomba vyombo vyetu husika vichunguze kiundani ili kubaini ukweli wake. Sisi tunajiuliza, hivi bodi ya ligi, TFF na serikali havina nguvu ya kimaamuzi kwa klabu ya mpira hadi igomee maelekezo yake, na kisha bodi ya ligi ipinge maelekezo ya serikali ya kusogeza muda wa kuanza mechi na yenyewe iamue kuahirisha mchezo bila kuzingatia athari zinazoweza kujitokeza? Klabu yetu imeamua kuziandikia barua mamlaka husika ili kupata ukweli wa jambo hili na baadaye ikiwezekana zichukue hatua stahiki. Mwisho, tunawapa pole washabiki wetu, wanachama, wapenda soka na Watanzania wote kwa ujumla kwa misukosuko yote ya jana, na tunaamini mamlaka zitatoa maelekezo ya kumaliza jambo hili kwa haki bila kumwonea au kumpendelea yeyote. Tunawasihi mashabiki wetu kuwa watulivu katika kipindi hiki, tunaamini haki yetu itapatikana. Imetolewa na idara ya habari Simba Sports Club, Mei 9 mwaka 2021. Hii ni taarifa rasmi ya klabu ya Simba baada ya kuahirishwa kwa mchezo wa ligi kuu dhidi ya Young Africans uliopangwa kufanyika jana Jumamosi ya Mei 8 mwaka 2021 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Ambako klabu ya Simba imeweza kutoa taarifa yake, na taarifa yake ni kama ambavyo umeweza kuitizama kwa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. By the way, hii ni moja kati ya taarifa ambayo imeendelea kuchukua nafasi kubwa sana. Simba wanaamini Yanga waligomea mchezo na wanastahili adhabu ya kushushwa madaraja mawili na Simba wapewe alama 3 na mabao mawili. Hili ni tamko la wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. So unaweza ukasema kama vimeumana hivi. Yaani kama kimeumana hivi au sio? Wakati Simba wao wanatoa tamko hilo, of course tunasubiri kuona Young Africans wao pia watasema nini, kwa sababu ndo kama kumekucha hivi kuhusiana na haya matamko ambao wanahusisha vilabu hivi vikubwa viwili vya soka la Tanzania, Simba pamoja na Young Africans, katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari na kuzungumzwa kwenye kiwango kikubwa na cha kipekee zaidi. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuendelea kupata update mbalimbali za kimichezo kwa ambaye unaendelea kuitazama Reliable Now kupitia kwenye